Lebo ya The Love Child ya msanii Wyre nchini Kenya, msanii Mtanzania B-Man ambaye kwa sasa anatamba katika media kupitia video yake ya Embe Dodo, ameweka wazi kuwa baada ya kazi zake kadhaa ikiwepo Embe Dodo kuanza kushika kasi, kwa sasa anakamilisha kazi ambayo amefanya na meneja wake Wyre mwenyewe ambayo inakwenda kwa jina la Kizunguzungu. B-Man ameweka wazi kuwa kazi hii inakuwa ni collab ya kwanza kabisa kufanya na meneja wake na pia ni moja hatua kuelekea kukamilisha albamu yake ambayo itatoka hivi karibuni ikiwa imesukwa poa chini ya Love Child Records. Na kuhusiana na mchongo huu wote, msikie hapa B-Man mwenyewe.
Bana, Kizunguzungu mpaka sasa hivi kimekamilika. Nafikiri watu wengi walikuwa wanakingoja kwa hamu sana. Imechukua muda mrefu, lakini tulikuwa tunahakikisha kwamba kitu kitoke vizuri, tusitoe kitu hivi hivi, kwa sababu Dodo ilikuwa imetoka, watu wakaielewa sana, video pamoja na audio. Sasa pia tulikuwa tunaangalia Kizunguzungu video na audio iweze kupanda juu kidogo, ili tuweze kuona ni kitu gani tunakifanya, kwa sababu soko la muziki sasa hivi ni gumu sana mwanangu. Sleki tu umeachwa. Video imefanyika na Kevin Bosco ndo amefanya video.
Embe dodo moyoni limeloa, bavuni limening'inia, ah, hakuna mza linazunguka kwa mada, wengi limewavutia.
Enough for bloodshed, life spent looking back in the past, breaking bread, love spread. Think we'll make it to that.
Kundi maarufu la Camp Mulla nchini Kenya ambalo hivi karibuni limepoteza wasanii wake wawili Miss Karun na rapper Trial Tripper ambao wameamua kujiendeleza zaidi katika kazi zao binafsi nje ya kundi. Hivi sasa lipo mbioni kutoa kichupa chao kipya na msanii Kolo. Kundi hilo ambalo licha ya wasanii hao wawili kufanya yao nje ya kundi limemtambulisha msanii mpya anajulikana kwa jina la Tiri, huku wakijipanga kutoa kichupa hicho kipya kilichobatizwa jina la Chafua. Pata kionjo cha kipande kifupi tu cha kazi hiyo mpya ambayo ni Behind the Scenes Chafua.
Touch my heart, just check my soul on a summer day. I'm a cover on a Saturday. I'ma kiss you, boo. If you do me better, I'ma do you down.
Yeah, ndani ya Rwanda tena, Amakuru people in Rwanda. Yeah, kuna rapa chipukizi kutoka nchini Rwanda. Huyu ni Dashosti Sini, amewataka wanawake pamoja na wasichana wadogo kuamka na kujikwamua kutoka katika utegemezi wa wanaume katika kuwafanyia kila kitu na kuanza kujisimamia shughuli zao wenyewe pamoja na majukumu ya kutunza familia. Ujumbe huu mzito kutoka kwake Sini umekuja kupitia kazi yake mpya inayotambulika kama Igire, ambapo rapa huyu amejitahidi kuhamasisha kundi hili la wanawake na wasichana katika jamii kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Sini ambaye ndio kwanza na umri wa miaka 21 tu amekuwa kivutio kikubwa kwa nyimbo zake ambazo zimekuwa zikibeba ujumbe mzito na muhimu kwa jamii, ambapo kwa sasa anashughulikia albamu yake ya kwanza kabisa ambayo itakuwa imekamilika kuanzia mwezi ujao. Sikia kitu hicho cha Igire kutoka kwake Sini.
Independent girls, get your money. Single ladies, get your money. Touch. Single mothers, get your money. Yes. Track Slayer. Ese umukobwa ko numva buri gitondo buri mugoroba urira.
One ninavolia kama mtoto kwenye sekta ya mapenzi, nisi nimechapwa viboko na kinachonumiza ni yangu huruma, maana mama Barnaba si mwanamke akikuzi usije mpiga. Hello, this is Barnaba Boy, natazama E-Newz. Hapana cheza Dominic Nyalifa. Ciao.
Unaangalia East Africa TV, your number one news channel. It's me Dominic Nyalifa. Chezea Nyalifa ni no more. Atakuzima Z. Kama kawaida kuna brother hapa anasema it's a nice day. I'm Pascal from Kingurila, Morogoro. Hey. Anasema I wish best wishes to all from 4 of 2012 and wote people wa Mtego wa Simba Magereza. Hala. Kuna brother mwingine anasema hi East Africa, naitwa Emmanuel Zao, wengi huniita Azion. Nipo kama nafuatilia vipindi vya East Africa Television. Hala nyingi sana kwa wanangu wote wa da na kwingineko. Keep on watching EATV. You got it man. Keep on rocking Kahama, au sio? Brother mwingine na mrembo pembeni hapa, mrembo mzuri tu. Anasema habari East Africa, unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa ni Salic Black na Drama Baby toka pande za Wazawa Classic Mwenyon Gwala kwa Black Nation Team EATV ni baba lao ama nini? Hala. Chezea EATV, hapana, chezea Nyarifa. Zia.
Hi East Africa, naitwa Rehema kwa wenzangu Margaret. Tunapatikana pande za Mjini Morogoro, mtaa Mgudeni. Tunapenda kuangalia E-Newz, burudani sehemu ya maisha. Hi.
E-Newz.